KTN Leo na Ahmed Darwesh.
Marhaba, ni furaha iliyoje kuweza kujiunga nawe sana wakati kama wa leo. Karibu basi kwenye taarifa za KTN Leo. Kukudokezea tu baadhi ya taarifa zetu kuu tulizozipa kipaumbele hii leo. Wenye kujihusisha na ushoga chenu kimotoni. Rais Museveni aidhinisha sheria kali dhidi ya ushoga nchini Uganda.
Na wale ambao walipata hizi pesa za 400 kutoka Embobut, ambazo mimi pia nilienda pale lakini sikufanikiwa.
Je, fedha zilizolipwa walowezi wa Embobut na serikali kama fidia na kununua ardhi mbadala zilikwenda wapi? Wagombea wa nyadhifa mbalimbali katika chama cha ODM waimarisha kampeni zao kote nchini. Michezoni, je, Gor Mahia itajikwamua kutoka kitanzi kinachowakaba washindi wa ligi kuu kwa kushindwa kuhifadhi taji? Na marhaba, tunaanza taarifa zetu ambapo Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ametia saini mswada unaotoa adhabu kali kwa watakaopatikana wakishiriki mapenzi ya jinsia moja. Haya yanajiri huku kikundi cha watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wakiandamana hapa jijini Nairobi wakitaka kutambuliwa na katiba ya Kenya. Sheria hiyo mpya ya Uganda inatoa adhabu ya kifungo cha miaka 14 gerezani kwa wale watakaopatikana kwa mara ya kwanza au kufungwa maisha kwa kushiriki kitendo hicho. Mwanahabari wetu Mohamed Mahmud anatufungulia jamvi la KTN Leo na taarifa hiyo.
Ni taarifa zilizoacha raia wa Uganda na furaha miongoni mwa wale wanaounga mkono sheria za kulaani ushoga, huku wale wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja wakisalia na huzuni. Ole wao watakaopatikana wakishiriki mapenzi aina hii, kwani sheria hiyo mpya inatoa adhabu ya kifungo cha miaka 14 jela kwa wale watakaopatikana na hatia kwa mara ya kwanza. Adhabu ya maisha jela itatolewa kwa watu watakaopatikana na hatia kushiriki mapenzi ya jinsia moja zaidi ya mara moja kati ya watu wawili waliokubaliana kufanya hivyo.
Tell me, if the entire world was homosexual, what would happen? If they went around recruiting all Ugandans to become homosexuals, what would happen? Common sense. This is wrong.
Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alitia saini mswada huo nyumbani kwake katika hafla iliyoshuhudiwa na maafisa wakuu serikalini. Adhabu hiyo pia itatolewa kwa wale wanaopatikana na hatia kuwahusisha watoto katika vitendo hivyo, walemavu au kumwambukiza mtu virusi vya ukimwi. Katika kifungu cha sheria za Kenya sehemu ya 165, mwanamume yoyote atakayeshiriki ngono na mwanamume mwenzake aidha hadharani ama faraghani, au kumtaka mwanamume mwenzake kushiriki ngono naye au mtu yoyote wa kiume hadharani au faraghani, atachukuliwa hatua na kupewa kifungo cha miaka 5. Mswada wa sheria hiyo uliwasilishwa katika bunge la Uganda mnamo mwaka 2009. Awali ulipendekeza hukumu ya kifo kwa watu wa jinsia hiyo, lakini badala yake ukafanyiwa marekebisho ya kuhudumu kifungo cha jela. Ni mswada uliopigiwa debe sana nchini Uganda, lakini mashirika ya kimataifa ya kutetea haki za kibinadamu yameulaani. Rais wa Marekani Barack Obama amemuonya Rais wa Uganda Yoweri Museveni kuwa iwapo atasaini mswada wa sheria inayoharamisha mapenzi ya jinsia moja, basi uhusiano kati ya Uganda na Marekani utatatizika. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Kwingineko, tukirudi hapa nchini Kenya ni kwamba mchumia juani hula kivulini, ndio kauli ya mama mmoja kaunti ya Elgeyo Marakwet baada ya kupokea fidia ya shilingi 100,000 na kuamua kuhama msitu wa Embobut. Lakini kama anavyoripoti Francis Mtalaki, kuna wale waliozifuja fedha zao walizolipwa kama fidia ya kuhama kutoka ardhi ya msitu huo na kusalia hawana mbele wala nyuma.
Jogoo huyu ambaye amekuwa akiwika katika msitu wa Embobut sasa amejipatia makao mapya. Hii ni baada ya familia hii kupokea fidia ya shilingi 410,000 kutoka kwa serikali na kuamua kufungua ukurasa mpya wa maisha. Hapa Mama Chepkorir yupo katika pilkapilka za kukamilisha nyumba hii licha ya yeye kuwa na mtoto mchanga.
Ni safari aliyoianza punde tu walipopokea fidia na kuamua kununua kipande hichi cha ekari nusu kwa shilingi 125,000.
Iko tofauti ingine kwa sababu maziwa huko, shamba iko, viazi iko, huko hakuna viazi, hakuna mahindi.
Huenda ni afueni kwa Mama Chepkorir, lakini kwa bwanake na wanaume wengine wamelazimika kupigwa na baridi usiku kucha msituni wakichunga mifugo. Hii ni kutokana na wao kuwa na mifugo zaidi ya 200 ambao hawawezi kutoshea katika kipande hichi.
Si kufukuza vibaya kwa sababu amepewa pesa, nimetafuta mahali pa kuishi mpaka nimepata. Sikungoja forest, tulikuja kabla forest.
Vilevile shughuli za kielimu zimeathirika, kwani makao haya mapya ni kilomita 70 kutoka mahala walipokuwa wakisoma. Huku familia hii ikicheza titi kupata makao mapya, kwa wengine imekuwa ni fursa ya kuponda mali. Biashara ya pombe na wanawake katika mji huu wa Kapcherop inaonekana kunoga.
Wengine walinunua mashamba, wengine wakanunua wanyama, wengine pia wakaingia wakatumia kwa njia hii na ile, kama vile kunywa na kadhalika.
Wengine wanawacha wanawake wao nyumbani na wanakuja Kapcherop. Wakifika hapa pesa inaisha, wanaamua hata wengine wajinyonge.
Jamii ya Sengwer inaendelea kusimama kidete kuwa hawataondoka na hawahitaji fedha hizo. Cha muhimu kwao ni wazee wa kale waliolala katika msitu huu.
Sijapatiwa mpaka sasa na hata sitaki hiyo pesa. Because mimi nikipatiwa, wale my ancestors watanisumbua sana. They will witch me.
Hivi majuzi serikali ilikashifiwa vikali kwa kuwafurusha waliowenzi na walioko katika msitu huu, lakini ikisimama kidete kuwa tayari waliowenzi walilipwa fidia na kununua ardhi mbadala na hawatoruhusiwa kuendelea kuishi ndani ya msitu huu wa Embobut. Francis Mtalaki, KTN Leo.
Zaidi ya familia 20 zimesalia bila makao katika kaunti ya Narok Kusini. Hii ni baada ya maafisa wa polisi wa utawala kuchoma nyumba zao kwa kile walichokitaja kama kuwafurusha wanaoishi katika msitu wa Mau. Hata hivyo, wengi waliofurushwa wamekanusha kuwa wamekuwa wakiishi katika ardhi iliyotengewa misitu.
Kijiji cha Ororowet, kaunti ya Narok Kusini, ni mabaki yaliyosalia baada ya operesheni iliyoanza siku ya Ijumaa na kuongozwa na maafisa wa polisi wa utawala.
Kila kitu yenye ilikuwa ndani yamechomeka kabisa. Tuko na tabu mingi sana, tumeteseka. Na serikali ndio alitenda hiyo mambo.
Maafisa hao ambao wako katika kitengo maalum cha Okoa Mau wanadaiwa kubomoa na kuchoma nyumba hizo katika operesheni hiyo iliyochukua siku mbili. Operesheni hiyo aidha iliwaacha zaidi ya familia 20 bila makazi.
Nawaambia serikali tafadhali, kama wanataka kutoa watu area hii, acompensate kwanza.
Hata hivyo, familia zilizoathirika walisema hawakuwa wakiishi ndani ya msitu huo bali ule ulioko mkabala na huo.
Hizi mashamba ni za watu wako na title. Kwanza hii group inaitwa Rayo Group na inamilikiwa na Wandorobo na Wamasai.
Wengine pia walisema waliweza kununua ardhi walimokuwa ndani.
Hawezi kuwa na nafasi ya kusoma kwa maana sasa watasomaje na saa hizi malizo hakuna. Watakula nini hawa? Ndio waende wasikilize yenye walimu wanasema. Na tena hawezi lala kwa ajili ya baridi yenye inagongwa hapo nje.
Ni hali iliyowacha wakazi hao bila mbele wala nyuma, wakisema maisha yao ni sawia na kakatupu la yai na hata kuwabidi kuwatoa watoto wao shuleni. Taswira kama hizo za kuwafurusha wakazi zinazidi kudhihirika katika maeneo hao kwa lengo la kuokoa msitu wa Mau. Hussein Mohamed, KTN Leo.
Sasa tukiachana na mambo yanayofungamana na misitu, tuelekee kwenye taarifa ya tanzia. Watu 8 wameaga dunia na wengine 7 kujeruhiwa vibaya pale gari walimokuwa wakisafiria kuanguka na kushika moto katika kaunti ya Vihiga. Ajali hiyo imetokea kwenye barabara ya Magada Esongolo katika eneo bunge la Emuhaya mwendo wa saa 6 usiku wa kuamkia leo. Kulingana na mkuu wa polisi wa eneo hilo Benson Kilonzo, uchunguzi wa awali umeonyesha kwamba huenda dereva wa gari hilo alikuwa akiendesha gari hilo kwa mwendo wa kasi kabla ya kupoteza mwelekeo na kubingiria mara kadhaa. Kilonzo amesema kwamba miili ya baadhi ya waliofariki imeteketea kiasi cha kutotambulika. Majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya Vihiga ambako kwa sasa wanaendelea kutibiwa.
Ikawa huyo driver ameweka nini, ameweka spidi juu. Tukaanza kupika manduru, tukamwambia watatuangusha.
Rudisha hiyo nini chini na nini spidi. Tunalia, lakini yeye anaendelea tu, hataki kurudisha hiyo spidi chini. Gari imeshika moto kwa sababu vile tulifika Hayaka alinunua petroli kibuyu ya 5 liters akaweka ndani. Sasa wakati hiyo gari ilianguka na ikawaka tu moto.
Kwingineko, mama mmoja kutoka huko Nyeri amefariki baada ya kudungwa kisu mara kadhaa. Anayeshukiwa kutekeleza uhalifu huo ni mtoto wake wa kambo ambaye alilelewa na mama huyo tangu akiwa na umri wa miezi 3. Hayo yakijiri, polisi wanamsaka mwanamume mmoja anadaiwa kumuua msichana wa kidato cha tatu huko Kisumu. Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Kimya kimetanda katika boma la mzee Michael Kanuri, huku jamaa na majirani wakijaribu kutafakari yaliyotokea hapa. Damu ya mkewe Kanuri ikiwa imetapakaa nyumbani kwake, siku ambayo hawangetarajia kuwa ndio ilikuwa siku yake ya mwisho duniani.
Tulikuwa tumeachana, alikuwa in very high spirits. She was singing religious hymns and songs.
Lakini muda mfupi baadaye mkewe na mtoto wake wa kike wakawa hawajulikani waliko.
Ile room, bedroom ya yule msichana wangu ilikuwa imefungwa, tukavunja, tukamkuta mama alikuwa stabbed.
Ndeti Njoki mwenye umri wa miaka 28 anadaiwa kumuua mamake wa kambo aliyemlea tangu utotoni. Na babake wa kambo anasema tabia za Njoki zilikuwa moto wa kuotea mbali.
She has been a difficult child. Doesn't get along very well with people. No, she doesn't, including us.
Kwingineko mjini Kisumu, polisi wanamtafuta mwanamume anayedaiwa kumuua msichana wa kidato cha tatu kwa kumkata na panga. Sababu inadaiwa kuwa mzozo wa kimapenzi.
Msichana akapiga nduru, akakuja akakutana na kijana amevaa jacket nyeusi na shati nyeupe na long nyeusi, then kijana akakimbia.
Familia sasa inataka haki ifanyike. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Naam, kwenye taarifa zinazofungamana na siasa za chama cha ODM ni kwamba chama cha ODM kiliendelea na kampeni zake kabla ya uchaguzi mkuu wa chama hicho utakaofanyika siku ya Ijumaa. Na kama anavyoripoti mwanahabari Hussein Mohamed, wagombeaji wa nyadhifa mbalimbali walitumia mbinu zote katika kuwarai wajumbe, ikiwemo hata kuzungumza nao kwa lugha zao za kiasili.
Asubuhi na mapema, timu inayoongozwa na Hassan Ali Joho anayewania kiti cha naibu kiongozi wa chama cha ODM walifika katika mkutano wa faragha, mkutano ulionuia kupanga taratibu za kampeni watakazochukua ikiwa imesalia siku 3 kabla uchaguzi mkuu wa chama cha ODM. Timu hiyo ilianza na kuwarai wajumbe 300 katika mji wa Thika na kusisitiza ajenda yao kuu ni umoja wa wanachama. Wajumbe hao walibaki kustaajabu na kushangilia pale gavana Josphat Nanok anayewania kiti cha mwenyekiti alipozungumza kwa lugha ya Kikuyu
Nigetha muwe gĩtĩ kĩu ndĩretha gĩa chairman.
na kueleza kuwa chama cha ODM cha kila Mkenya pasina kujali anapotoka.
Mimi natafuta hiyo kiti ndio tufungue hiyo nyumba, hata kama mko wachache hapa, lakini mtajisikia nyinyi ni wa ODM.
Sisi tunasema hakuna viti vya kugawanywa, hakuna. Unataka, unajisikia unaweza, enda kwa debe na wananchi waamue ni nani atakuwa kiongozi.
Mimi ninataka watu wapate nyadhifa, not because of where you come from, not because of your gender, but because you can help to lead us to victory in 2017.
Aidha, wawakilishi kutoka Pwani walisisitiza kauli yao ya kutounga mkono Seneta Agnes Zani.
Lakini sisi wa Pwani na delegates wote wa Pwani wa ODM na viongozi wote tumeamua kusimama na Ababu Namwamba kama Secretary General.
Kifaranga Na kuku ni saizi moja. Itakuwaje kifaranga leo kije chambue kichukue Secretary General na hali tuna kuku mwenyewe ambaye anawika?
Katika siku zilizosalia, timu hiyo itaelekea mji wa Kisumu na maeneo mengine kabla upeo wa kampeni zao siku ya Alhamisi kule Pwani. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Naam, na huku kampeni hizo zikishamiri kabla uchaguzi huo kufanyika siku ya Ijumaa na Jumamosi juma hili, Wakenya na hata viongozi wametoa hisia mbalimbali kuhusiana na uchaguzi huu wa chama cha ODM. Tulihoji baadhi ya Wakenya na walikuwa na haya ya kusema.
Unajua, unapokuwa unajenga nyumba yako, majirani zako siku zote huwa hawana raha na wewe, hawakupendelee kuona utasimamisha jengo lako. Kwa hivyo zimezunguka porojo. Hata hapa tunakuja kupea porojo nyingi, watu watapigana, watu watakuwa hivi. No, watu wamestaarabika. Hii tuko karne ya 21 sasa, kila mtu anajua haki yake, hata mtoto mdogo wa shule leo anajua haki yake. Kwa hivyo uchaguzi utaenda sawa na wa halali.
Tungependa kuona kwamba uchaguzi wa ODM umechanganywa katika jinsia zote mbili, wanawake na wanaume.
Uchaguzi yetu ya party ya ODM tuna expect itakuwa fair juu itakuwa secret, itakuwa acclamation. Mtu akisema tu oh, watu wanapiga mayowe, hapana, itakuwa secret ballot.
We expect more mothers, especially the gender. They take care about the gender, and also as we are seeing as it is going, they are taking different people from the whole nation. So it's mixed.
Tuna watu katika Kakamega County ambao wanatafuta viti, na sisi kama watu wa Kakamega tungependa hizo viti ziweze kupatikana ili sisi pia tuwe katika National Executive Council ya ODM.
Hii Kakamega imesimama sana na ODM. Inatakana pia wapewe nafasi ya kuchagua watu wao, kwa sababu mi naamini kwamba ODM ni chama ya Wakenya, si chama ya kabila moja.
Na mtazamaji mteule, nakukumbusha tu kwamba tutakuwa tukikuletea makala mbalimbali yanayofungamana na historia, yanayofungamana na wagombeaji wa chama cha ODM, na vile vile siku basi ya Ijumaa tutakuwa tukikuletea matangazo ya moja kwa moja kuhusiana na jinsi shughuli nzima ya uchaguzi wa chama cha ODM unavyotekelezwa. Lakini kwa sasa basi tuweze kujifunza mengi kutokana na lugha teule ya Kiswahili, ndiposa tupate kamusi ya leo. Kwenye kamusi ya leo tunaangazia neno mkaja. Mkaja ni ada anayopewa mzazi wa biharusi au nguo inayofungwa tumboni na mama aliyejifungua. Mfano katika sentensi: wakati wa kuoa bwana harusi alitoa mkaja kwa mzazi wa mkewe. Naam, karibu tena. Mahakama Kuu imetuma ombi kwa Inspekta Mkuu wa Polisi David Kimaiyo la kukamatwa kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Mutea Iringo. Agizo la kukamatwa kwa Iringo limetolewa tena baada ya Iringo kukosa kufika mahakamani mnamo tarehe 11 mwezi Februari bila kutoa sababu maalum. Mutea anapaswa kufika mahakamani ili kutoa maelezo kuhusu kukosa kuheshimu uamuzi wa mahakama kuhusu raia mmoja Tanzania aliyefungwa humu nchini kwa madai ya wizi wa mabavu. Alfred Akoroso alifungwa mnamo mwaka 1993 na baadaye kutambulika kwamba hakuwa na hatia, ingawa mwaka 2008 mahakama iliamuru serikali kumpa Akoroso shilingi milioni 21. Kufikia sasa mwathiriwa hajapewa fidia hiyo. Kesi hiyo itatajwa tena mnamo tarehe 12 mwezi Machi.